Mwambie nimekuja mbele zako Bwana. Mwambie Ebeneza, hakuna kama wewe Yesu. Kila mtu surrender mbele za Mungu, mwambie Baba unaweza. Mwambie from the beginning and the end you reign Jesus. Repo shakataya babozai. Rimashelelele babozakataya. Mwambie Yesu anafuata maisha yangu. Mwambie Yesu anataka kunimaliza. Mwambie Yesu anataka kunimeza. Wanafuatia maisha yangu Bwana. Kila mtu omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa. Zikatelelele baboza. Surrender mbele za Mungu. Mwambie Jesus, you reign. You reign. You reign. You reign Jesus. Kila mtu omba kabisa. Mwambie Baba nitenge na maadui wabaya. Shila babozakata. Ninakushukuru mwema, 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 ninakushukuru mwema. Singefika mahali hapa kama si neema yako, singefika mahali hapa kama si neema yako, singefika mahali hapa. Kuna watu wamebebwa na neema. Kuna watu wamebebwa na neema. Kutoka Januari kuna watu wamebebwa na neema. Kuna watu wamebebwa na neema. Kuna watu wamebebwa na kibali cha Bwana. Oh, kama si neema yako singefika mahali hapa. Kama si neema yako singefika mahali hapa. Ninakushukuru mwema, mwema, ninakushukuru mwema, singefika mahali. Ninasema ninakushukuru mwema, mwema. Inua mikono kwa Bwana. Ninakushukuru mwema. Inulia Yesu mikono. Singefika mahali. Ninakushukuru, ninakushukuru mwema. Shakataya. Mwema, mwema, ninakushukuru mwema. Oh, singefika mahali. Ninakushukuru, ninakushukuru. Inua mikono yako, shukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Ninakushukuru mwema. Singefika mahali hapa. Nimepitia majira mengi, mazuri mengine mazito. Yesu, kwa hayo yote umekuwa pamoja nami. Mafuriko hayakunizamisha, mito haikunigharikiza, moto haukuniteketeza. Yote ni neema yako. Nimepitia majira mengi, mazuri mengine magumu. Yesu, kwa hayo yote umekuwa pamoja nami. Mafuriko hayakunizamisha, mito haikunigharikiza, moto haukuniteketeza. Kwa yote.
Ni neema. Oh, tushukuru, ninakushukuru yu mwema, yu mwema, yu mwema, ninakushukuru yu mwema, mahali hapa. Ninakushukuru, ninakushukuru yu mwema, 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 ninakushukuru mwema, singefika mahali hapa. Kila mtu twende mbele za Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu ya mwaka mzima. Ambia Mungu ni asante, ambia Mungu ni asante. Shukuru Mungu kwa sababu ya kukuonyesha. Ambia Mungu ni asante. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Repa kushara bakanda libabuzahe. Shukuru Mungu kwa mwaka mzima. Mwambie Baba ni asante. Ingekuwa si neema singekuwa hapa. Ingekuwa si neema singekuwa na Bwana. Ingekuwa si mapenzi yako singekuwa hapa. Wangenigarikisha Bwana mapana. Walitupa dhoruba ingenimaliza. Walituma mawimbi ingenimaliza. Wangetuma maroho ikanimaliza Bwana, lakini neema ikanibeba Mungu. Ambia Mungu ni asante. Shukuru Mungu, shukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ambia Baba ni asante, ambia Yesu ni asante. Makazila bazokotai, kila mtu omba kabisa, shukuru Mungu. Mwambie Baba, ingekuwa kwa upande wangu wakati maadui waliinukia Bwana, wakati gharika ilinisonga Mungu, ningeisha Bwana mapana. Waliachilia maroho Bwana, ingekuwa kwa upande wetu kama kanisa tungeisha Bwana, kama waimbaji wangeisha Bwana, wamama wangeteketea Bwana, wazee wangeteketea Mungu. Umetupatia mabiashara, umetupatia maploti Bwana, umetupatia magari Mungu, ndiposa tunakushukuru Bwana. Tunasema uinuliwe Bwana, tunasema utukuzwe Yesu, tunasema upewe sifa Bwana, tunasema utukuzwe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tungeisha Bwana mapana. Omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa. Ambia Mungu ninakushukuru. Kila mtu enda mbele za Mungu. Kumbuka kule Mungu amekutoa, kumbuka kule Yesu amekutoa, kumbuka kule Bwana amekutoa, kumbuka kule Yesu amekutoa katika jina la Yesu Kristo. Repa kusharabakanda makazila bazokotai. Baba tunakushukuru, Baba tunasema ni asante, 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 asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako. Receive all the praise, receive all the glory, receive all the honor. Makuzika tai, ninavunja kila agano wanatufuata Bwana. Wacha njia zao ziwe giza, wacha njia zao ziwe telezi. Malaika wa Bwana akiwakimbiza, malaika wa Bwana akiwakimbiza. Baba tunatangaza leo, yule anatukimbiza Bwana, yule anakimbiza waimbaji, yule anakimbiza wazee, yule anakimbiza wamama, yule anakimbiza watoto, yule anakimbiza wazee. Tunatangaza katika jina la Yesu, njia zao ziwe giza na telezi, njia zao ziwe giza na telezi. Malaika wa Bwana akiwakimbiza, malaika wa Bwana akiwakimbiza. Hiyo mashimo wamechimba Bwana, hiyo mashimo wamechimba Mungu, tunatangaza wataingia wao, tunatangaza wataingia wao katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mashimo wamechimba, hiyo mashimo wamechimba, repakusha katai, hiyo mashimo wamechimba, hiyo gharika wanatutupia, hiyo dhoruba wanatutupia, tunatangaza leo hiyo dhoruba ikafika mwisho, hiyo dhoruba ikateketee, hiyo mapepo ikachomeke, hiyo maroho ikachomeke Bwana. Tunakamata waganga, kila pepo ya uchawi na ushirikina tunaishika mateka, tunaikamata asubuhi ya leo. Ile maroho chafu Bwana mapana, hiyo mashimo wamechimba, hiyo mashimo wamechimba, hiyo mashimo wamechimba, tunatangaza leo hiyo mashimo wataingia. Ambia Bwana wataingia. Hizo njama wamenipangia, wao ndio wataingia. Omba kabisa, kanisa mzima omba. Hiyo mashimo wamechimba, wataanza kuingia wao. Hiyo gharama wamelipa, wakaenda kuzimu Bwana. Hiyo gharama wamelipa, wakaenda kwa uganga. Hiyo gharama wamelipa, wakaenda kwa ushirikina. Hiyo gharama si yetu, gharama yetu Yesu alilipa msalabani. Tunatangaza katika jina la Yesu, hiyo mawazo wanatuwazia, hicho chochote wanasema kinyume, tunatangaza fire, tunatangaza moto, tunatangaza moto. Kila mtu omba kabisa, itisha nguvu za Mungu, mwambie Baba nijaze, mwambie.
Yesu nijaze nguvu. Repakusharabakanda, nasi ni wewe ulisema tunaposhinda tukutafuta, nasi ni wewe ulisema tunaposhinda tukutafuta, si ni wewe ulisema tunaposhinda tukutafuta. Tumekuja kwako Bwana, sisi ni watoto wadogo. Sema nasi asubuhi ya leo, sema nasi adhuhuri ya leo, sema nasi mchana wa leo. Repakusharabakanda makazila kazokotai repakusharibakuria makazila bazokorineto makuzikateria baporia. Kuna watu wamefungwa na vifungo za kwao, kuna watu wamefungwa na uganga, kuna minyororo ya ushirikina, kuna vitovu vya kuzimu, kuna vitovu vya uganga ambavyo tumebeba Bwana. Hizo vitovu zikakatika, hizo vitovu zikakatika, hizo vitovu za ushirikina. Repakusharabakanda makazila bazokorineto repakusharibakuria makazila bazokotai. Kanisa mzima tembea, tembea kanisa mzima, tembea kanisa mzima, tembea kwa wazee, tembea kwa wamama, tembea kwa watoto. Leo tunatangaza Bwana, hiyo machimu wametushimbia na wakaingia wao, ianga ikasafike Bwana. Maroho ya uganga na uchawi, maroho ya ushirikina, Mungu tunakuja kukamata, tunakuja kukamata. Kusiwe kuna mtu aombe, jiombee kabisa, jiombee kabisa, jiombee kabisa, jiombee kabisa. Kataa, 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 kataa. Repo zikatae makozikateria babori repa kusharabakanda. Hiyo pepo chafu Bwana, hiyo roho ya kuzimu Mungu haitakangi kuona maendeleo. Hiyo pepo chafu Bwana haitakangi kuona kibali. Hiyo pepo chafu Mungu ya wivu na ushirikina tunaishika mateka, tunaikamata sasa. Kamata, kamata hiyo pepo, kamata hiyo roho chafu, kamata hiyo pepo ya kuzimu. Repa kusharabakanda. Kuna vijana wako hapa wanafaa waolewe, kuna wazee wako hapa wanafaa biashara, kuna wamama wako hapa wanataka watoto, kuna biashara hapa shetani aliiba akaua akaharibu akateketeza Bwana, lakini unatuambia wewe na ulikuja ndio ukaturejeshe. Ninatangaza leo warejeshewe, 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 ndoa zao zipate amani, maisha yao yapate kibali, watoto wao wapate nguvu. Pokeeni malaika, pokeeni nguvu za kushinda dhambi, za kushinda dhambi, za kushinda dhambi. Hiyo milima mbele yenu tunabomoa sasa, hiyo milima tunabomoa, hiyo milima tunabomoa, hiyo milima ibomolewe katika jina la Yesu. Repakusharabakanda makazila bazokotai repakusharibakuria makazila bazokorineto repakusharabakanda repezikatai repakusharibapori. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Uinuliwe Baba, upewe sifa. Baba uinuliwe, upewe sifa. Uinuliwe Baba, utukuzwe. Kila mtu simama, inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua Baba, tunasema ni asante. Piga Yesu makofi mazuri tukishukuru, tukisema ni asante, umekuwa mwema. Mwambie ni asante kwa mwaka mzima, mwambie ni asante kwa mwezi wa saba, mwambie ni asante kwa mwezi wa saba, mwambie ni asante kwa mwezi wa saba, mwambie ni asante kwa mwezi wa saba. Tunakushukuru Bwana, huu mwezi hatutakosa, huu mwezi hatutakopa, huu mwezi si wa magonjwa, huu mwezi si wa kulaaniwa, huu mwezi si wa kugharikishwa, huu mwezi si wa kukosa, ni mwezi wa kibali, ni mwezi wa baraka. Sema nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, sema mwezi wa saba nimebarikiwa, mwezi wa saba, sauti, nimebarikiwa, mwezi wa saba, mwezi wa saba sitakopa, mwezi wa saba nitapokea pesa mingi, mwezi wa saba ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kibali, ni mwezi wa ushindi. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Tukae chini, tukae chini. Tunapoingia kwa neno, tukae chini. Aya, majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka asubuhi ya leo. Nimekata kauli kumuishia kwa sababu ninajua yeye ndiye pekee anaweza tusaidia. Salimia jirani, mwambie tamani kukaa na Yesu. Mwambie tamani kuishi na Yesu. Tamani kuishi na Yesu.
Msalimie, mwambie tamani kukaa kwa Yesu. Mwambie tena tamani kukaa kwa Yesu. Huyo mwingine upande mwingine mwambie tamani kukaa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu kuna, kwa Yesu kuna, kwa Yesu kuna raha plus upendo. Kwa Yesu kuna raha na upendo. Karibuni sana asubuhi ya leo. Nimekata kauli kukuishia huyu Mungu kwa sababu ninajua ni yeye pekee ako na kifunguo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Pastor Ibrahim, nimerudia tena, ninapenda Yesu. Karibuni kwa ibada ya leo hapa Jesus Winner Ministry Laare, ambapo nguvu za Mungu zinajidhihirisha na zinajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kutafuta Mungu. Mwambie kutafuta Mungu. Hebu uliza huyo mwingine, unatafutanga Mungu aje? Muulize unatafutanga Mungu aje? Haleluya. So karibuni sana, na leo nataka nifundishe kuhusu kumtafuta Mungu, na ninajua Mungu atajitukuza tunapojua kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Now nisomee kitabu cha Matthew 6:33. Matthew 6:33. Matthew 6:33. Soma Matthew 6:33. Matthew 6:33. Matthew 6:33. Sauti, sauti please. Njoo na sauti. Matthew 6:33. Atumie hiyo, hiyo ingine, hiyo ulikuwa nayo. Matthew 6:33.
1, 2.
Aya, soma.
Bali utafute kwanza ufalme wake.
Rudia tena kwa sauti.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake, Rudia tena.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake,
Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote Mtazidishiwa.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee First Kings, Wafalme wa kwanza. Siweke vizuri vile zinafaa kuwa. First Kings, Wafalme wa kwanza, mstari wa 3. Soma. First Kings 3:11. Soma. Acha nisome, nasema hivi. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:11 kuendelea. Ni story ya Solomon, so nitaanza pale chini. Mungu akamwambia kuwa umeomba neno hili wala hukujitakia maisha ya siku nyingi. Nakumbuka wakati Solomon aliomba Mungu ampatie hekima. So hapa chini Mungu anamjibu. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Namba 12, 12. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wala na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Katika ufalme wa Mungu ndio tunapata baraka zote. Praise the living God. Katika ufalme wa Mungu hapo ndiko tunapata baraka zote. Usindanganywe na watu wa nje, waambiwe heti kwa Mungu hakuna baraka. Hapa kwa Mungu ndiko tunapata furaha, kibali na baraka tele. Praise the living God. Ephesians 1 verse 3 inasema hivi: na atukuzwe Mungu, Mungu wa baba yetu, ambaye amekwisha kutubariki na baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. Praise the living God. So baraka zote za rohoni, baraka zote tunafaa kuwa nazo sisi kama Wakristo, hizo baraka ziko katika ulimwengu wa kiroho. Praise the living God. Na leo nikwambie ukweli, unapojua kutafuta ufalme wa Mungu, unapojua kutembea na Mungu, unapojua kuishi na mapenzi ya Mungu, kuna kitu tunaita kutafuta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kutafuta unatafutangwa. Praise the living God. Ufalme wa Mungu ni kutafuta unatafutwa. That unasikia Biblia inasema kwanza tafuteni ufalme wa Mungu na haki, hayo mengine nitakupatia. Siri ni kutafuta ufalme wa Mungu. Ndiposa tumeanza na kitabu cha Mathayo kinasema hivi, tafuteni kwanza ufalme na haki. Kuna watu wanatafuta biashara si kwa haki. Kuna watu wanatafuta mambo ya dunia na si kwa haki. Lakini sheria moja ya ufalme wa Mungu ni utafute na haki. Wewe uwe mtu mwaminifu, wewe uwe mtu ambaye ananyenyekea mamlaka, uwe mtu ambaye anatamani madhabahu, uwe mtu ambaye apigi kanisa vita, uwe mtu ambaye anakaa na wengine vizuri, uwe mtu ambaye anatakia wengine mema. Hiyo ndio tunaita haki. Sasa unaambiwa katika hiyo haki, ukipata ufalme wa Mungu umepata mambo yote. Praise the living God. Nimekuja niongee na mtu ambaye ako kama Solomon. Solomon anapiga magoti akiwa mfalme. Ningependa pia wewe ukiwa katika hali yako. Solomon alikuwa mfalme na tunajua ya kwamba wafalme wanakuanga na hekima, lakini akajua hii haijatosha, akaenda akapiga magoti, akaambia Mungu hivi, Mungu ninaomba unipe hekima. Praise the living God. Na akarudi kulala kama kawaida, lakini Biblia inasema hivi, nipe sauti ni nyembamba sana. Akasema hivi, Mungu sasa akamtokea kwa ndoto, akamwambia ni hakika umeomba na umeniitisha, na mimi kile nitakupatia, ninajua hujaomba mali, ninajua hujaomba hii na hii na hii, lakini nitakupatia kwa sababu inakujanga na package ya kutafuta ufalme wa Mungu. Praise the living God. Unapotafuta baraka za Mungu, unapotafuta kutembea na Mungu, unapotafuta kuishi na Mungu, sasa unapopata ufalme, ufalme wa Mungu ndio unakujanga na package zote zenye unataka. Niziite hivyo. Praise the living God. Kuna watu ambao tumekuja kanisani kwa sababu hatuna kazi. Kuna watu tumekuja kanisani kwa sababu hatuna ndoa. Kuna watu tumekuja kanisani kwa sababu hatujapaki magari, wengine wakipaki. Kuna watu wamekuja kanisani kwa sababu kuna shinda imekusukuma. Lakini nimekuja nikwambie mpendwa, kwanza tafuta ufalme wa Mungu. Sisemi kuendesha magari ni mbaya, kununua maploti ni mbaya, lakini usipotafuta ufalme wa Mungu, ukipata ile ploti utatoka kanisani. Praise the living God. Unapokuja kanisani ukitafuta pesa, ukipata pesa hautapata sababu ya kuendelea kutumikia Mungu. Utapata pesa na utoke kanisani. Praise the living God. Ndio maana unaona watu wengi wakikuja kanisani wabarikiwe, hautamuona kanisani. Wakikuja kanisani wapate kile walikuwa wanataka, hautamuona kanisani tena. Kuna wengi wako hapa, munaambia Mungu tupee kazi. Wewe ni kazi ulikujia na ni vizuri sana. Baada ya kupata kazi, unaweza funga ile kazi yako dakika 5, ukimbie mbele za Mungu, umwambie nimekuja maombi. Umepata kazi zikatai, unaweza funga usikie kuna intercessory kanisani, ukimbie uende waambie Mungu nimekuja kwa sababu nimesema nifunge kazi. Ni watu wengi tunakuja kanisani hatuna ndoa. Ile siku utapata ndoa, pastor akiitana mkutano hauwezi kuja kwa sababu unaogopa kuacha mzee peke yake. Mzee hawezi ibiwa. Praise the living God. Chochote chenye unataka, kile unataka kanisani, ukikipata upate bila kuwa na ufalme wa Mungu, hautaweza kukitunza.
Ni wengi tumekuja kanisani ndio tuendeshe magari. Ukipata gari hauwezi kanyanga kanisani tena, kwa sababu kile kikuleta ushapata. Nimekuja niongee na nyinyi leo niwaambie wapendwa, ukipata tu ufalme wa Mungu, ukipata tu kibali cha Mungu, uishi na Mungu, hata upate maelfu ya pesa hautakosa intercessory. Haleluya. Hata ufungue supermarket leo na ulikuwa unaosha kanisa, praise the living God, utakuja kuosha kanisa kwa sababu ulipata kazi ukiwa unaosha kanisa, ukitafuta ufalme wa Mungu. Unakuja kanisani vizuri, ni wapi nitapata leso? Nipewe leso, nipatiwe. Mbeleni haukuwa na baraka, ulikuwa unakuja unaosha kanisa vizuri sana. Iko pale, ungenipatia ile, iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mogambi, nipe hiyo uko nayo hapo. Mbeleni ulikuwa unakuja kanisani, we ni muoshaji kanisa, kabla upate gari, kabla upate kazi kubwa. Sasa ulikuwa unakuja mpaka karibu ukule ragi na meno ukililia Mungu nipe kazi. Haukuwa na kazi, haukuwa na pesa, haujapata mzee. Ulize sasa, nikienda kuosha kazi ya kanisa ya Mungu na watoto wataniona aje? Wewe ulikuwa kanisani, haukuwa umepata ufalme wa Mungu. Unakuja kanisani sasa, hii ndio rag. Mbeleni ulikuwa unakuja mpaka unateremuka, unaichukua unaosha kanisa, lakini njoo umepata gari, haukutafuta ufalme wa Mungu. Utakuwa unaiona unateremuka, unaishika aje? Juu umepata. Umepata. Halo, Wakristo wangu, hatuelewi kutafuta Mungu. That why kanisani tuko na maskini wengi kuliko huko nje, kwa sababu ufalme wa Mungu hatujataka kutafuta. Mbeleni ulikuwa unakuja, saa hiyo ukikuja ufike kanisani, gari umepaki pale, unakuja kuona kama imeoshwa, ukikuta haijaoshwa, unaweka, unafinya, alafu unaanza kufanya nini? Kuosha na mguu. Saa hiyo huwezi teremuka juu umepata kile ulikuwa unataka. Sema shetani ashindwe. Sema niwe na mali, nikose mali, ufalme wa Mungu lazima nitautafuta. Hii sauti ni mbaya kabisa. Praise the living God. Hello. Mbeleni ulikuwa intercessor very powerful, very powerful. Mungu akakupatia 1 million. Saa hiyo sasa karibu ulipe mtu akuje akuintercessie, shetani ashindwe. Karibu hata umwambie nimekulipia pikipiki, enda ufanye nini? Uniombee. Wewe ni Mkristo ambaye hatafuti ufalme wa Mungu, anatafuta baraka za Mungu ambazo hazipeanangwi kwa watu ambao hawatafuti ufalme wa Mungu. For your information, baraka za Mungu zinakujanga kwa wokovu na watu si wokovu. Ambia Mungu mtu hivyo. Mwambie baraka za Mungu, baraka za Mungu zinakujanga kwa wale wanajua Mungu na wale hawajui Mungu. Praise the living God. Mvua inanyeshanga kwa wale wabaya na wale huwezi pata mvua. Sasa hii area yetu tuseme si nzuri, ukute line imechorwa huko kumenyesha, huko kwingine hakujafanya nini. Tofauti ni kitu tunaitanga durability. Durability ni nini? Italast aje? Praise the living God. Tofauti iko hapo. Hizo baraka umepata, tutajua ulikuwa unazipata ukiwa unatafuta ufalme ama ulizipata kwa sababu ulitaka kazi. Tutajua hiyo biashara umefungua, tutajua kweli kabisa hii baraka uliipata ukitafuta ufalme ama ulikuja kanisani ukiambiwa funga unakataa, ukiambiwa omba unakataa, ukapata baraka ikakutoa kanisani. In fact, watu wengi wanatolewangwa na baraka kanisani kwa sababu hawakuji kanisani kutafuta Mungu, kukutana na Mungu, wanakujia baraka. Huwezi kujia unabii kanisani. Ukikujia unabii kanisani utapata, lakini ile siku utakosa unabii utaenda kwa mahali kwingine ambapo kuna Unabii. Kanisani tunakuja kutafuta nguvu za Mungu. Ukipata nguvu za Mungu, upate kibali cha Mungu, utafute ufalme kwanza. Hayo mengine utapatiwa, ni most automatic, inakuanga katika package ya kutafuta Mungu. Unapoitisha kitu kwa hoteli, wale wanaletewa ikiwa na vitu zingine hapo, tunaziita accompaniment. Ufalme wa Mungu unaleteangwa zaidi ya hiyo, kwa sababu kwa ufalme wa Mungu kuna baraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Now, baraka za mwanadamu yeyote yule, uwe umeokoka ama hujaokoka, zote zinakujanga kwa mwanadamu. Kile tutajua nacho, wewe ni wa kukaa na huyu ni wa kuisha, ni kwanza haujatafuta ufalme wa Mungu. Zile baraka zikikuja zitakutoa kanisani, zitakukosanisha na mzee, zitakukosanisha na bibi, na hata ukosane na pasta. Kwa sababu gani? Ulikuja kanisani ukiwa umerarukiwa, ukiwa una hata 5 bob, ukakuja ukaombewa, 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 ukabarikiwa. Kutoka hapo pasta akikutafuta, mbona ukuji kanisa? Unamwambia I'm very much busy, tafuta time tuonane. Sasa inabidi ni wewe pastor utaanza kufanya nini? I'm too busy. Pastor panga. Lakini mbeleni ndiye alikuwa anakupanga. Pastor anataka kukuona, pastor anataka kuona. Ambia mwenzako, hata ukibarikiwa namna gani, hata ukibarikiwa namna gani, usisahau kutafuta Mungu, kwa sababu hizo baraka zinaweza enda. Unakuja church njua una do, zinaingia. Saa hiyo unaona pastor kama brother yako. Leo sitoi fungu yangu ya 10 ni milioni 1. Unasema pastor atajua mimi ndio nafanyanga hiyo kanisa. Na wacha niwaibie siri. Kuna aka karoho tithe ikipanda uongezangi, unabakingi wapi? Ni karoho kabaya sana. Praise the living God. Wacha niwaambie wapendwa, kama unataka kutafuta Mungu na ufalume wake na haki yake, tamani sana akupatie hekima ya kutunza hiyo baraka. Praise the living God. Kuna umbali unataka kwenda, kuna vitu unataka kufanya. Kwanza kabisa tafuta ufalume wa Mungu, kwa sababu watu wengi tumekosea hapo. Tunakuja kanisani kwa sababu hatujabarikiwa. Ile siku tutabarikiwa, hatutadumisha hizo baraka, zitaenda. Tukikuja kanisani, utajua baraka za mtakatifu na mtu si mtakatifu. Mungu anakupatianga hekima ya kutunza kile amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Unapatiangwa hekima ya kutunza kile umepatiwa. Na utajiri wa Mungu akukuangi na matatizo. The blessings of God handed no sorrow. Baraka za Mungu utazijua automatically, hizi ni za Mungu. Unapokuja upatiwe baraka za Mungu katika ufalme wa Mungu, atakusaidia jinsi ya kutunza. Ambia mwenzako jinsi ya kutunza. Ukipatiwa kazi leo, iwe ni kazi ulikuwa unapata, ndio utafanya kazi na utabarikiwa, lakini baada ya muda kidogo, muda mchache, yule mpendwa atakuwa na baraka, kwa sababu hakuwa na hekima ya kutunza. Kama ni ndoa unataka, huwezi weka mzee na shepu yako, huwezi weka mzee na sura yako, huwezi weka mzee na chochote chenye unajua. Mzee anaweza wekwa na hekima kutoka kwa Mungu. Huwezi weka bibi na pesa, huwezi weka bibi kwa kumpatia mambo yale anataka. Utaweka bibi tu kupitia kutafuta ufalme wa Mungu ambapo kuna hekima. Wasichana wangu, hauwezi weka mwanaume juu ya makeup. Siku moja unaweza nyeshewa kwa njia na makeup ishe, akuone vile uliko.
Lakini ukitafuta ufalme wa Mungu, hata kama wewe ni sura personal, na hakuna sura personal, sura zote ni za kutoka kwa Mungu, ni maumbile tofauti tofauti. Lakini hata ukiwa mrembo namna gani, hauwezi tunza ndoa na urembo. Ndoa inatunzwa kwa kutafuta Mungu, anakupatia maarifa ya kukaa na mtu wa wenyewe mwenye ujui, haujawahi ona, ni kukutana, mlikutana mkapendana, anakupatia hekima ya kutunza. Hauwezi tunza biashara juu unajua kupiga mahesabu. Huwezi tunza biashara juu unajua kuandika. Biashara uanga inatunzwa na kitu tunaita neema kutoka kwa Mungu, the grace from above. Hallelujah. Huwezi tunza, huwezi tunza. Sikiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipatiwa baraka, nikiwa pastor, nikijanyimwa hekima, siwezi tunza kile nimepatiwa. That why tunapatiwa hekima, tunajua kutunza kile tumepewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako tafuta ufalme wa Mungu. Mwambie tafuta ufalme wa Mungu, na hayo mengine utasindiziwa. Mwambie tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitaka huduma, waimbaji, ukitaka kuimbia Mungu vizuri, ambia Mungu akupe hekima ya kutunza uimbaji. Ukitaka kuenda mbali, ukitaka kuenda mbali, kwanza kabisa anzia hapa, usimame na usimame vizuri, upokee nguvu ya kukusukuma mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi tunataka vitu za Mungu na sisi si wa Mungu. Nisomee First Corinthians. First Corinthians. First Corinthians 2:14. Nisomee First Corinthians please, chap chap. First Corinthians 2:14.
inasema hivi Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake roho huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kana kwa jinsi ya Roho.
Soma tena na usome vizuri. Soma.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili,
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
hawezi pokea mambo wa Roho wa Mungu,
maana kwake huyu ni upuzi.
Mambo hayo kwako ni upuzi. Nimekuja nikuambie hivi, mtu wa kawaida, kuna watu husema mimi sitaki kuwa wa kiroho sana, mimi sitaki kuwa wa kiroho sana. Wacha nikwambie, afadhali kuwa wa kiroho upokee baraka za wasichana unasema mimi si wa kiroho sana, mimi sitaki hiyo mambo ya hiyo familia, vile naona sijui mama anakemea nini sijui nini. Wacha nikwambie, unataka kuwa wa kiroho ndio upokee baraka za rohoni. Lakini Wakristo wengi hatutaki kugharamika. Tunataka kuja kanisani na tupate baraka kanisani, lakini hatutafuti ufalme wa Mungu. Dhati unaona hatubarikiwi washirika wengi, Wakristo wengi. Hiyo ndio shida. Ukiambiwa funga, unasema kuna wale wanafunganga. Ukiambiwa tuende chachi tukaombe, unasema kuna wale specific wa kuomba. How come unataka baraka za Mungu na umesikia mwanadamu wa tabia ya asili kama hii apokeangi mambo ya rohoni, na hata akipokea kwake ni kama upusi? So kama wewe si wa kiroho, sahau baraka za. Ambia mwenzako nataka tuongeleshane ndio usikose kuwa mbisi ulale. Mwambie kama wewe si wa kiroho. Niekee Ephesians 1 verse 3. Umesoma hii kwanza, inasema aje? Rudia.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu wa tabia
ya asili hayapokei mambo ya Roho,
hawezi pokea mambo ya
Roho wa Mungu.
Maana kwake huyo ni upuzi.
Maana kwake hayo mambo anataka ya Mungu na si wa Mungu, ni ya Mungu na si wa kiroho, kwake ni kama upuzi. Utaniambia aje utaki kufunga, utaki kuomba? Watoto please. Wewe ni wa Mungu lakini utaki kufunga, utaki kuomba, utaki kutoa, hata kanisani umechelewa. Kuna watu tunaitanga watoto wa kiroho, the spiritual babies. Ukitaka kujua wewe ni mtoto wa kiroho, mtoto wa kiroho kuna baraka hawezi trustiwa nazo apatiwe. Juu mtoto wa kiroho akipatiwa hatajua kutunza. Leo hii kuna mambo siwezi kupatia karani, kuna mambo siwezi kupea juu na kushuku sana, unaweza kosa kushikilia kwa sababu hauna misuli yenye inafaa hizo baraka za kiroho. Kuna watoto wa kiroho ambao kupewa baraka za kiroho ni ngumu. Utajua aje wewe ni mtoto wa kiroho? One, kuchelewa kanisa. Wewe ni mtoto wa ama nimeanza kuwaingilia. Praise the living God. Hallelujah. Guza mwenzako, mwambie mtoto wa kiroho ni yule anafanya mambo kama hayo. Hello. Now Ephesians 1 verse 3 umeweka? Inasema hivi, soma.
Atukuzwe Mungu,
Atukuzwe Mungu,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu wa Bwana. Endelea.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
Baraka zote za zote za si hapa, si wapi?
za rohoni
Hapa ni wapi?
katika ulimwengu wa roho.
Katika huko ulimwengu wa roho. Na sasa nirudi hapo kwa tumesema 1 Corinthians 6 verse 14 inasema mwanadamu wa tabia ya asilia kama hii. Tunarudi hapo sasa. Wewe nji count out kama wewe si wa kiroho, nji count out kupokea baraka za rohoni. Leo hii mwalimu hawezi lipwa wanajeshi wakilipwa. Mnanishika? Leo hii ndio wewe ni lecturer, huyu brother ni engineer wa stima. Field yako na yake ni tofauti. Hauwezi lipwa kwa field yake. Leo hii hata nikienda nianze kufundisha shule, end month nitakosa kujulikana nilikuwa nafundisha wapi hapo. Kwanza nitashikwa. Kwa sababu gani? Mimi nafanya kile kitu ambacho sijui. The same ukikuja kanisani, wewe si wa roho, wewe ni mtu wa asilia, tabia ya kawaida, wewe uko wrong place. Ambia mwenzako geuka. Haujashika? Nasema hivi, ukikuja kanisani, wewe ni mwanadamu, uko na tabia ya asili, wewe si wa kiroho. Tukipokea baraka za rohoni, wewe utapokea gani? Utapokea zipi? Simuniongeleshe nijue tuko pamoja. Wewe utapokea gani? Leo tuseme watu walimu wote wakipokea salari yao mwezi huu, na wewe unataka kuwa kama mwalimu, utapokea? Utapokea? Wengi tuko kanisani, tabia zetu ni za Wakristo, vile tunakaa ni kama Wakristo, tunaishi kama Wakristo, tunakaa vile Wakristo wanakaanga, lakini katika ulimwengu wa kiroho wewe umekataa kukaa mtu wa kiroho ndio upokee baraka za rohoni. Halo, tunavaa kama Wakristo, tunakula kama Wakristo, lakini tumekataa kuwa watu wa sema kiroho. Yes. How I wish from today be mtu wa kiroho ndio upokee baraka za rohoni. Hatutaki kunjieka vile roho anataka. Hatutaki kukaa vile Mungu anataka. Sisi tunataka hata kupanga Mungu, tumwambie leo naweza enda church, hiyo Sunday ingine naweza kosa, ile ingine ndio nitapatika. Hiyo ni kupanga Mungu. Leo naweza vaa vile nataka. Ukikuja church unafungwa leso, na huko nje umeona na wangapi?
Umeona na wangapi? Kile ulificha nje, mbona hata hapa kisionekane? Kama umeamua kuwa wa roho kutoka hapo kwa geti kuingia, yani kama umetaka kuwa mtu wa asilia ya kawaida kutoka huko kuote umetoka mpaka wapi? Pale ukifika hapa tunakufanya unakuwa wa roho, tunakuharibu. Sikia, kama uko nje umekuja the whole week ukiwa mtu wa kawaida, leo ukiingia pale unajaribu kuwa wa kiroho. Tukikusaidia kuwa wa kiroho na njia haifai, tunakuharibu. So kama umetoka nje ukiwa wa dunia, ukikuja kanisani, make sure umetafuta ufalme wa Mungu, ukae kama wengine. Sijui kama umeshika, nimesema usinishike vibaya, nimesema hivi, kama the whole week haujapiga magoti uombe, the whole week hata hujasoma Biblia, the whole week roho yako imekuwa kwingine, ukikuja pale Sunday kanisani, make sure umekaa kama sisi ambao tumeishi kwa maombi, tumeishi kufunga na tumeishi kukaa kama watakatifu wa Mungu. Usikuje uunganikane na sisi, ujaribu kukaa kama sisi, baraka zitakupita na hapo ndio wivu itaanza kuingia ya kusema kuna wale wanapendelewa. Haujashika, narudia tena. Ukiingia kanisani, taka kukaa kama mtakatifu, kama Mkristo ambaye anatembea na Mungu, ndio ukae kama sisi. Baraka zikikuja, wewe usikuwe counted out, usipate. Haufungi, hauombi, kutoa unasukumwa. Lakini wengine ambao wanatolea Mungu vizuri wakibarikiwa, unaanza kusikia nini? Vibaya, wivu. Wacha nikwambie, jaribu kujua ni nini wanafanyanga ndio wanabarikiangwa. Praise the living God. Kuna watu wengine wako hapa, kuna watu tuko hapa leo, mahali Mungu anataka akupeleke, unapitia mambo mazito sana, unapitia mambo magumu sana. Kwa sababu gani? Kile Mungu anataka kukupatia si kama cha mwenzako. Wewe uko na special mandate kwa Mungu. Kuna watu tuko hapa, yale mambo tunapitia ni sisi pekee tunapitia kwa familia zetu. Kama ni kupigwa vita, wengine wako sawa. Kama ni kuoa, wengine wako sawa. Kama ni kuishi vizuri, wengine wako sawa. Lakini juu wewe umeamua kutafuta Mungu, maisha yako kuna season Mungu amekuweka specific. Juu kule anaenda, anataka kwanza akujaze nguvu, ndio hizo baraka akikupatia utajua kutunza. Kuna wale swali, mtu anaingia supermarket ni the same na wa kiosk? Mtu ameahidiwa supermarket leo ni the same na wa kiosk? Mtu ambaye anaahidiwa V8 leo ni the same na baiskeli ile ya kitambo ile ni the same. Mtu ambaye anaahidiwa duka kubwa na mtu ambaye anaoku kwa njia, maandalizi yake, hao watu wawili haikuwa the same, ilikuwa tofauti. Kule unataka kwenda, kuna watu leo hii kutafuta Mungu wao ni ngumu sana, juu ya zile baraka zinakuja ndio ukaweze kuzitunza. Wengine kwa familia wako sawa, wanaolewa vizuri, wako na magari, wako na maploti. Shida yako ni uliamua kuwa wa kiroho, na watu wa kiroho hupatiwa vitu zenye haziishangi haraka. Wengine wako na maploti, wengine wameolewa ndoa zao. Wewe umefika 30, haujaulizwa hata na nani. Ni kwa sababu gani? Unaandaliwa kuolewa na mchungaji ambaye atapatiwa huduma, muende mukafanye kazi ya Mungu. Baraka za mwenzako leo zisikusumbue, maandalizi yenu ni tofauti juu wewe umeamua kutafuta Mungu. Nasema hivi, maandalizi yako na kule unaenda ni tofauti sana na ya huyu anaenda hapa karibu. Mwenye anaenda Mombasa leo, fare yake na mwenye anaenda hapa juu ni tofauti. Mkipanda afike hapo anaenda, wacha stress.
Wewe uko na another 24 hours za kusafiri. Sasa tuko kwa huduma, umeamua kutoka kanisa, mwingine anakuambia hata mimi sisikii kwenda. Mtu wa Mombasa ameshukia maili. Nani ako na hasara? Haleluya. Wewe tofauti yako nao wengine ni kwa sababu wewe umetaka baraka za rohoni, na baraka za rohoni hazipeanangwi kama baraka za nje. Baraka za rohoni ziko na gharama. Gharamika leo upate baraka za kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, kitabu cha Luke 2:52, Biblia inasema hivi, na akakuwa na hekima, akipendwa na watu. Praise the living God. Maandalizi ya Yesu, maandalizi ya Yesu, Mungu alikuwa anajua huyu jamaa wangu at that years kuna huduma kubwa inamngoja. Maandalizi ya Yesu hayakuwa kama akina Petro. Maandalizi ya Yesu yalikuwa na changamoto mingi kuliko zao wengine, kwa sababu ya kule alikuwa anaenda. So ikabidi apatiwe hekima ya kuweza kutunza kile ambacho Mungu anampatia. Umesikia? Ni wanyita. Maandalizi ya Yesu yalikuwa tofauti na wengine kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu jamaa wangu tuko naye at 30 years, at the age of 30 years kuna mambo yanamngojea. So ikabidi apitishwe kwa jangwa. Wale walikuwa na wao wakitembea wanaweza kuwa walibarikiwa at 20 years, wanaweza kuwa walibarikiwa at 18, wanaweza kuwa walibarikiwa at 28, lakini Yesu alingojea mpaka akienda 40 year, akienda 40 days kufunga. Kuna yule ajui 40 days ni nini. Juu baraka zake zinabidi zitunzwe na zifichwe na apatiwe hekima ndiye akaweze kuishi vizuri na kusaidia watu vizuri. Maandalizi yako leo ya mtu anapika uji si kama ya mtu anapika chapati. Chapati hata utazipatia time uende mahali ndio ukuje ukute unga ikiwa imeshika. Na mtu wa uji, maji, unga, koroga dakika 2, toa. Wewe baraka zako, nimekuja nikwambie, shinda yako kubwa ni eti uliamua kuwa wa kiroho, na baraka za rohoni hazikuangi kama zao wengine. Zako lazima zikuje vizuri. So ambia mwenzako ngoja Mungu. Mwambie ngojea Mungu baba. Wengine wakibarikiwa usisikie vibaya, mwambie ngojea. Mzee, ngojeeni. Baraka zenu si kama za kijana wa Kimbondi. Baraka zenu si kama za huyu mtu ako hapa. Baraka zenu ni tofauti, lakini kwa ufalme wa Mungu, maandalizi ya Mungu ndio uanga yanatambua kile utapata. Leo unataka kununua gari, maandalizi yako na ya mtu anatembea na mguu, unahitaji tu 30 bob ya kukula mandazi kwa wa gari anahitaji ya kuweka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. So wa mandazi akitembea usisikie vibaya, wewe ngojea maandalizi yako upewe upatiwe gari. Hata kwa huduma kuko hivyo. Kuko hivyo. Kuna watu wako hapa, maandalizi yangu si kama yako. Tulipitia kwingi, tuliona mateso mengi, tulinyanyaswa sana. Ndiyo leo hii niwe hapa nikikwambia kuna Mungu, juu nilimngojea na nikamuona. Praise the living God. Ambia mwenzako ngoja Mungu kwa upendo. Mwambie tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Mwambie tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Hayo mengine utaongezewa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. So wale mnapitia mambo kwa familia, juu wewe uliamua kutafuta Mungu. Uliamua kutafuta ufalme wa Mungu. So hiyo mambo unapitia leo, hayo mambo unapingwa leo, kuna wale hawapingangwi, wao wanapata direct, lakini baraka zako ni za mbali. So lazima uandaliwe vizuri vizuri. Praise the living God. Nisomee Luka, kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka 6:47 to 49. Soma. Kama uko na kitu hapo unaweza weka haraka haraka. Luke, kitabu ni cha Luke 6:47 to 49.
Kila mtu ajaye kwangu, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu kuyatenda.
Unasoma kitabu cha Luka 6.
6:47. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Sauti. Yule Mungu kuja kwangu, yule mtu kuja kwangu na kutaka kufanya kile kinafaa, aachangu hivyo. Anaonyeshwa
Mifano.
mfano. Huo ndio mfano. Soma.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba.
Ndio.
Na kulipokuja gharika, mto ulipiga nyumba ile kwa nguvu.
Soma vizuri mwalimu, haraka haraka.
Na kulipokuja gharika, mto ulipiga nyumba ile kwa nguvu, usiweze kutikisika, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi. Mto ukapiga kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Endelea.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake afisa mmoja aliyekuwa mgonjwa karibu kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
Aya, sikiza hapa. Sikiza. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Sasa huu ni mfano. Sikiza vizuri. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuichimba chini sana. Angalia tofauti sana. Kuna mmoja alichimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliipiga nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitingiza, kwa kuwa umejengwa vizuri. Kuna mtu wa pili. Huyu ni mtu ambaye hako tu anataka baraka, lakini hana misuli ya kushika zile baraka. Tumesikia wa kwanza alichimba chini sana, akawekelea nyumba yake. Na wakati aliwekelea nyumba yake, ile nyumba wakati gharika ilikuja, ile nyumba ikiweza kutingizika. Mtu wa pili, lakini yule aliyesikia ila hakutenda. Mfano wake ni mtu alijenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaipiga kwa nguvu ikaanguka, mara na maangamizi yake yakapata ile nyumba. Mfano Mungu anapeana na mtu ambaye alianza kujenga nyumba, akaona hapana, hii nyumba ninajenga leo, hii nyumba yangu lazima nitaanza msingi mzuri chini. Nimekuja nikwambie kwa kila baraka unataka, taka kwanza kujenga msingi kuliko kupokea hizo baraka. Jenga msingi kwanza. Ukijenga msingi kwanza, wakati dhoruba itakuja, wakati gharika itakuja, wakati roho ya kumaliza biashara wakati itakuja kwa wengine, wakati gharika ya kumaliza ndoa itakuja kwa wengine, wewe ikiwapata, wacha ndoa yako, wacha kazi yako iwe imechimbiwa msingi mzuri. Halo. Ukitaka huduma nzuri sana, Ya kuhubiri, ya kufanyia watu deliverance na kupea watu hekima, maandalizi yako ni tofauti na yule mtu tu anataka kufungua kanisa ndiye akule na ashibe na alale. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Wakati unataka kuweka biashara, usitake kuweka biashara kwa msingi ambao si mzito. Weka biashara kwa msingi ambao ni mzito. Wakati gharika itakuja, ile inakulanga za wengine, yako itakuliwa, kwa sababu kuna msingi mzito umewekwa hapo chini. Unapotaka kutembea na Mungu mbali, unapotaka kwenda na Mungu mbali, wewe shughulikia kwanza msingi wako. Juu usiposhikilia msingi vizuri, ukae kwa msingi wako, ujue neno, ujue maombi, ujue kukaa kanisani, wakati gharika itakuja ya kutoa wengine kanisani, hata wewe unaweza tolewa juu msingi wako unayumba yumba. Wakati utaona wengine wanafunga na kuomba, usiseme ni kazi ya wana, wanachimba msingi. Wakati utaona wengine kanisani wanarukia Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, usione ni kama hawana ya kufanya, ni msingi wanachimba, na msingi wao ni tofauti sana na msingi wako. Halo, wengine wakinunua Bible, wewe hauna. Yule ni msingi anachimba, atajua neno. Wakati gharika itakuja, wewe ukiangamia, yule atabaki amesimama. Hata kama atayumba yumba, hata kama atapigwa vita, finally atabakia akiwa amesimama vile vile. Hey, kanisa nzuri ni kanisa ambalo ni kanisa linajua Mungu, kanisa linajua Biblia, kanisa limefundishwa maombi, kanisa limefundishwa kukaa vizuri. Wakati gharika inakuja, hata kama utayumbishwa, wewe utabaki ukiwa umesimama. Pokeeni hiyo neema ya kujua kuchimba msingi wako kwanza. Ukitaka ndoa, wasichana ni wengi sana, lakini yule mzuri ni yule anajua maana ya ndoa. Hujasikia? Wasichana ni wengi, vijana ni wengi, tofauti ni yule anajua maana ya ndoa. So msingi wako uchimbwa kwanza, wakati gharika itakuja, wewe utabaki umefanya nini? Halo. Lakini usipokuwa na msingi mzuri kama Mkristo, wewe hutaki kutafuta ufalme wa Mungu, wewe ni wa kusukumwa kwa kila jambo, wewe ni wa kuambiwa tufanye kwa kila jambo. Wacha nikwambie, wakati gharika itakuja, itakutingiza na unaweza jikuta chini. Ambia mwenzako, chimba, chimbia, chimbia Ukristo wako msingi mzuri. Haujamwambia, mwambie chimbia Ukristo msingi mzuri. Usipochimba vizuri, hiyo kiti umekalia unaweza jikuta huko nyuma. Praise the living God. Mwambie panda hapo huko. Yes, wakati inakuja mzee, wakati steering imekataa, unarukanga kwa gari unaiacha. Unafanyanga nini? Wakati vita imetokea kwa nyumba, unatorokanga ama unasolve kwanza? Unasuluhisha kwanza, tafuta msingi mzuri. Praise the living God. Alafu kumaliza hapo, wakati alitoka hapo akapeana mfano wa ufalme wa Mungu. Jona hii sauti leo bure kabisa. Akapeana mfano wa ufalme wa Mungu. Akasema, nakwambia leo, akasema na yule anataka anafaa kuwa hivi. Wacha sasa nikusomee. Acha nikusomee. Tuende kwa kitabu cha Matthew 13:3 to 11. Matthew 13:3 to 11. Haraka haraka. Matthew 13 3 to 11. Wacha nisome. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda, na alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye kina. Lakini jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikakauka. Nyingine zikaanguka penye miba. Sasa weka verse 19 to 25 hapo hapo. Matthew 13 19 to 25. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Alafu verse 9, na mwenye masikio asikie. Haya, enda verse 19. Wacha sasa tusikie wewe uko wapi? Where are you? Wewe uko wapi? Hebu breathe in, breathe in, breathe in, breathe. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Kuna wale hawapigi makofi mazuri. Nataka sasa usikie wewe uko wapi. Soma.
Kila mtu alisikia neno la kila mtu asikiapo neno la ufalme bila kuelewa, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njiani.
Sasa kuna mtu ambaye alitoka kupanda mbegu, na sasa hii mbegu ndio tunapata maana kamili ya mtakatifu kanisani. Kuna watu ambao wanakuja kanisani. Ehe, soma.
Naye aliyepandwa penye miba,
Yule aliyepandwa kwenye miba, ndio hiyo maana yake. Ehe.
Huyo ndiye asikiaye lile neno,
Anasikia neno la Mungu, sawa, ako kanisani, atasikia neno kama vile tunasikia, alafu
akalipokea mara kwa furaha,
akalipokea mpaka akaruka, mpaka akaleta kitu kwa madhabahu, akasema hii ndiyo neno langu. Then
lakini hana mizizi ndani yake,
hana mizizi ndani yake,
bali hudumu kwa muda.
Yaani hizo baraka ndizo nilikuambia zinadumu kwa muda. Ehe.
Ikitukia dhiki au udhia,
Ikitokea shida na uko kanisani,
kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Mara unasikia sasa, sikiza. Hawa watu ambao wako kanisani wanapokea neno vizuri, na hata ukimuuliza leo tulihubiriwa nini, anakuambia reka iruarenda riminkariara inyeindi sandaka. Lakini shinda ikikuja, yule mtu hakuweka neno ndiye akaweze kulitumia wakati majaribu imekuja. Kanisani unafaa kuwa na verse ya kila jambo. Ukiwa mtu ambaye anashika neno, analichangamkia, lakini akitoka pale hilo neno limeisha. Wakati mambo itakuja, mambo mbaya ama mambo mazuri, wewe utakuwa wa kwanza kuanguka, kwa sababu hata ukumbuki neno linasema jitie nguvu katika Bwana. Hata huwezi kumbuka hiyo, ni utasema hiyo wokovu nimeachia wapi? Hapo. Hiyo kanisa sikanyangi tena. Wacha nikwambie, hakuna kitu utafanya Mungu. Mungu ni yule jana, leo na milele. Ni wewe tu utaenda hasara ya kukujanga church, unashika neno unachangamuka, lakini lile neno hauweki kwa roho, ukuje ulitumie siku nyingine. Ninawaombea leo tushike mambo. Siku moja nikiwa nimelala, nikiwa napitia mambo changamoto mingi, wachungaji hupitia changamoto, lakini nikiwa pale Roho wa Mungu akanitokea akaniambia, unakumbuka maandiko yanasema hivi, I will never leave you, I will never forsake you, says Lord. And from there, yale mambo yalikuwa yananisumbua, ameniambia hatawahi niacha, kumaanisha hata kwa hii napitia, ako wapi? Kwa hapo. Lakini ningekosa neno, hayo mambo yangekuja, Yanigarigije, yaniweke chini, baadaye nijisahau kama mchungaji. Sema shetani ashindwe. Leo hii usikuwe mtu wa kupoteza neno, usikuwe mtu kama huyo anasongwa na mambo, anafinywa na mambo. Uko kwa nduka inaenda chini, uko kwa kazi inaharibika, hauwezi kumbuka kuna neno linasema kuna wakati na majira yake. Wewe unasahau hilo, na wakati mambo itakusukuma wewe unavunjika moyo. Wewe hata ni wale wanavunjangwa moyo na mtu mwenye ulikuwa unakaa naye karibu, ukasikia akiongea mambo ukasema nimekwazika. Kuna wale ukwazo hata na watu wa praise and worship. Kama uko hapa, ujue mfano wako ni zile mbegu zilianguka zikafinywa na miiba. Kuna wale ukwazo na wazee wa kanisa lakini si hapa. Unasema mzee wa kanisa alinikwaza sasa, hiyo kanisa sikanyangi. Wengine sasa ukisikia unakwazwa na pastor, wewe uko ICU ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu ulisema pastor ulinikwaza sana. Kama umeiniambia jambo kama hilo unitafute. Bwana Yesu asifiwe. Pastor hawezi kukwaza, baba wako wa kiroho hawezi kukwaza. Baba wako wa kiroho ni wa kukurekebisha na kukuambia hii ndio njia mwanangu, tuitembelee. Bwana Yesu asifiwe. Mfano namba 2, hiyo haijakubalika vizuri. Mfano namba 2, soma. Ndio hii grupu ingine.
Naye aliyepandwa penye miiba,
Yeye aliyepandwa kwenye miiba,
huyu ndiye aliyesikia lile neno na shughuli za dunia.
Sikia sasa, huyu ni mwingine. Sikiza msomaji, huyu ni mwingine naye amepandwa kwa miiba. Ni sawa na hii mbegu itakuwa.
Na shughuli za dunia.
Sasa akasikia neno, lakini shughuli za mihangaiko ya ikafanya nini?
dunia, Na udanganyifu wa mali.
Udanganyifu wa mali, kutaka mambo ambayo ni mengi hata yenye hutaki kutumia leo.
Ulisonga lile neno,
Nakuja unashikwa na lile neno,
likawa alizai.
Likawa alizai tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale wanachangamukia neno vizuri sana, mpaka hata anasema erua rentithira ntitire kanisene kiugo kiu giukare kiambi yakwa, lakini manto ya dunia, Facebook, TikTok, dhambi, usherati inamaliza hiyo. Wakati shinda itakuja unajikuta uko empty. Nikwambia kutoka leo, ukikuja kanisa, shika neno, kaa nalo, kuna mahali utalitumia. Next, sikia sasa, wewe uko wapi? Uko wapi? Unajua hata hii si ya mitandao. Sawa, hiyo ingine next.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri,
Mtu aliye sasa Mkristo mkamilifu amepandwa katika udongo mzuri.
Huyu ndiye aliyesikia lile neno
Huyo ndiye alisikia neno Na kuelewa.
na kuelewa.
Sikia, hapa ndio tumepata akasikia neno na Akaelewa, kisha
Elewa. Yeye ndiye azae matunda.
Yeye ndiye huzaa matunda. Wengine wakipiga kanisa vita, wengine wakikosa baraka, wengine wakikosa kubarikiwa, mtu kama huyu anajua siku yangu inakuja, nitazaa 100 kwa 100. Wewe unangoja Mungu juu amekuahidi, lazima utapata baraka. Neno la leo lipate nafasi kwako. Kuna wale tuko church tumeokoka, lakini vita ikitokea kwa kijiji, wewe mbere wakamata muthio thitangina anaunguka kukiora ina anaunguka kukigana na wewe ndi uko kanisani. Vita ikitokea kwa soko, ndio huyo mama amefunga leso hata si vizuri, ameacha huko, mikono imeanza kumuuma, hajashika mtu apige. Watu kama hao kanisani, baraka sahau. Vijana, nasikia wengine wanavurutana huko, unaingia hapo unasema nani huyo, nani huyo, nani huyo? Shetani ashindwe. Wewe ni Mkristo ambaye hata akisikia neno linasongwa na mambo ya dunia. Huko kijijini tuko, watu wanakujua aje? Wanakujua aje? Wanakujua aje? Nasikia akisema usiwahi ambia huyo mambo ya ndoa yako, ukimwambia itavunjika. Na uko kanisani, baba tunasonge. Acha nikwambie, hakuna cha hiyo. Tafuta Mungu vizuri. Vizuri. Wazee tuko Mambo ikitokea huko, sisi ndio tunafaa kuwa wa kwanza kuambia hatufanyangi hivi, tunafanya hivi. Lakini wewe uko hapo, vita inatokea, unaulizwa mashauri, unamwambia ingekuwa nilikuwa wewe, saa hii ni kesi ingekuwa. Na wewe ni usher kanisani, shetani ashindwe. Wamwira ikithira ini ngukare au. Thaa hii ni story ikithira ita atia? Na tuko wapi? Church. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Hayo mengine tutafanya nini? Wengine wakisolve kesi na amani, wewe ukiingia hapo lazima mambo iharibike. Sema shetani ashindwe. Kutoka leo shika neno la Mungu, kaa nalo na litatumika katika maisha yako. Nakuombea kutoka leo, jua kutafuta Mungu, ishi na Mungu, tamani Mungu ndani yako, atakufanyia mambo mazito. Inamisha uso wako, nataka tushukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Baba, enda mbele za Mungu tu, ambia Mungu kuna kile umesikia. Mwambie Baba ni